Fattaqullaha, mcheni Allah jalla jalalu, mansub alladhi tasaaluna bihi wal arham, alladhi tasaaluna bihi wal arhama, ay wattaqu al arham, mcheni Allah azza wa jalla na kadhalika iogopeni arhama, yani iogopeni kizazi, kizazi kiogopeni. Hii ndiyo nasi ya Qur'ani ya kwanza iliyokuja ndani ya Qur'ani kutupa mafundisho ya kwamba silatul arham wajib, wajiba, kuunganisha kizazi ni wajibu. Limadha? Kwa sababu Allah azza wa jalla ametoa amri ndani ya Qur'ani tukiogope kizazi, tuviogope vizazi. Nini maana kuviogopa kizazi? Yani tuogope kizazi ya kwamba tusije tukakikata. Tuogope kizazi ya kwamba lao Muislamu atapuuza huquqi za arham na akaona kwamba swala la silatul arham ni swala la kawaida tu, halina uzito wote katika dini, basi mbele ya Allah azza wa jalla Muislamu huyu atakwenda kuwa na hisabu nzito, atakwenda kuona mambo mazito makubwa mbele ya Allah jalla jalal, kama tutakavyosikia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Waislamu wakaambiwa muogopeni na mcheni Allah azza wa jalla, wal arhama, na kadhalika viogopeni vizazi, msije mkavipuza, msije mkavikata, msije mkafanya mambo katika vizazi ambavyo kesho mbele ya Allah azza wa jalla yaum alqiyama mkawa katika tabu na mkawa katika masulia makubwa yaum alqiyama, wal iyadhu billah. Kwa hivyo lazima mviogope vizazi.